Naam, katika uchambuzi wa habari leo hii jicho letu linaenda kule moja kwa moja Arusha ambako Sabaya ashinda kesi ya pili kule Arusha. Hiyo ni mahakama ya hakimu mkazi Arusha imemwachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita kwenye kesi ya uhujumu uchumi baada ya ushahidi uliotolewa na jamhuri kugubikwa na utata na kushindwa kuthibitisha mashtaka yaliyotolewa. Kesi hii ni ya pili kwa Sabaya kushinda, ambapo ilihusu tuhuma za uhujumu uchumi wakidaiwa kuchukua milioni 90 za mfanyabiashara wa Arusha Momroso, ambapo washtakiwa wengine waliachiwa huru. Leo hii ni Enoki Mkeni, Watson Mwahomange, naye John Aweyo, naye Sylvester Nyengu, naye Jackson Macha na Nathan Msuya. Hakimu aliyekuwa akisoma hukumu ya hiyo Dr. Patricia Kisinda amesema kuwa mbali na sababu hizo, mahakama imegundua kuwa hati ya mashtaka ilikuwa na mapungufu na kuwa ushahidi uliotolewa dhidi yao mahakamani hapo haujaweza kuthibitisha mashtaka hayo. Hata hivyo, Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyengu, John Odemba, Aweyo, Nathan Msuya wataendelea kubaki mahabusu katika gereza la Karanga Moshi mkoani Kilimanjaro kwa kuwa wanakabiliwa na kesi nyingine ya uhujumu uchumi katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi. Na jicho letu linaelekea moja kwa moja kule jijini Dar es Salaam ambako Profesa J sasa hivi Profesa J anaongea. Ni wengi walisikitika waliposikia hali ya afya ya legend wa Bongo Flava huyu Joseph Haule au maarufu kwa jina la Profesa J aliyeweza kulazwa hospitalini kwa siku 127. Haikuwa vizuri kiasi kwamba hata kuongea hakuwa anaweza. Sasa baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali, familia yake imethibitisha kwamba Profesa Jay anaongea. Sasa hivi anaongea, ila kwa kuwa amekaa hospitali sana hana nguvu kabisa, anakuwa kachoka. Kwa hiyo hata kumuongeresha hatupendi sana ili tusimchoshe. Amefurahi kupewa tuzo ile. Tuzo ilimpa faraja kubwa sana. Nilipompelekea pale kitandani alipokea, akaikumbatia, akaibusu. Hata mimi nilimuona amefurahi sana, pengine iweze kumuongezea hata nguvu, amesema msemaji wa familia Black Rhino. Black Rhino ambaye ni mdogo wa Profesa J akiwa pale hospitali ya taifa Muhimbili hii leo imethibitisha Profesa J kuruhusiwa kutoka hospitali jana na baada ya afya yake kuimarika, ambapo familia yake imesema kwa sasa yuko sehemu akipatiwa uangalizi maalum na sio nyumbani kwake. Na jicho letu lielekea moja kwa moja kule Mafinga ambako waliofariki katika ajali ni watu 19. Imeelezwa kuwa hadi sasa idadi ya watu waliofariki kwenye ajali ya basi aina ya Costa na Scania Mafinga mjini eneo la Changarawe alfajiri ya leo Juni tarehe 10 mwaka 2022 ni watu 19, huku majeruhi wakiwa ni 8. Ajali hiyo imehusisha gari aina ya Scania yenye namba za usajili T 736 AAE na Costa yenye namba za usajili T 542 DQV. Mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Mafinga Dr. Victor Msafiri amethibitisha kupokea miili hiyo 19 pamoja na majeruhi 8 na kwamba majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu na hali zao zinaendelea vizuri, huku miili ya watu 4 waliofariki ikiwa imetambuliwa na zoezi la utambuzi wa miili mingine linaendelea. Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendinga kutokana na vifo hivyo 19, ambapo wanaume ni 14, wanawake 4 na mtoto mmoja wa kike. Na jicho letu linaelekea moja kwa moja kule Iringa ambako ahukumiwa maisha jela.
Mahakama ya wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha maisha na fidia ya shilingi milioni 10 mkulima Ramadhani Musa Chewa mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa Pawaga kwa kosa la kumuingilia kinyume na maumbile mtoto wa kike wa dada yake mwenye umri wa miaka 12 aliyekuwa akisoma darasa la 4 katika shule ya msingi ya M Boliboli. Akitoa hukumu hiyo katika mahakama ya wilaya, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa amesema mtuhumiwa alitenda kosa hilo Aprili tarehe 4, 2020. Mtuhumiwa alikwenda kumsalimia dada yake na akawa analala sebreni, na ilipofika siku ya tatu dada yake alikwenda kuchota maji asubuhi, ndipo mtuhumiwa akaingia chumbani alipokuwa amelala mtoto huyo na kumlawiti. Mwendesha mashtaka wa serikali Nashon Simon aliomba mahakama kutoa adhabu kali kutokana na mtoto kufanyiwa kitendo kisicho na maadili cha kuingiliwa kinyume na maumbile, lakini pia kitendo hicho kimemuathiri kisaikolojia na kimaumbile, na adhabu iwe fundisho kwa mtuhumiwa na wote wenye tabia kama hizo. Aidha, mahakama ilipompa nafasi ya kujitetea mtuhumiwa Ramadhani Musa Chewa aliomba apewe msamaha wa kifungo, na upande wa fidia alisema ana shamba lake heka moja lililopo eneo la Pawaga na atamfidia mwathirika. Hata hivyo, mahakama ikamkuta na hatia na imempa kifungo cha maisha na fidia ya milioni 10. Na kwa taarifa nyingine ambayo imetuingia hivi punde, huyu ni mmoja wa mashuhuda wa ajali ya basi aina ya Costa na lori aina ya Scania iliyotokea alfajiri kuamkia leo hii Juni tarehe 10, 2022 eneo la Changarawe Mafinga mkoani Iringa. Ameweza kusema kuna uwezekano mkubwa kwamba dereva wa Costa alisinzia kwenye eneo hilo ambako ajali yake imesababisha vifo vya watu 19 na majeruhi 8. Shuhuda huyu Shedi Kivike ameweza kuongea yafuatayo kuwa mimi ni wakala wa mabasi, nilikuwa pale stendi hii Costa ikipita kama saa 11 hivi na nusu. Mara nyingi huwa wanatuambia tuwatafutie abiria zikiwa zinatoka Dar es Salaam kwenda Mbeya. Inaonekana dereva wa lile gari aina ya Costa alikuwa na usingizi akasinzia. Alipofika hapa pana tambarare fulani inaleta ushawishi. Naye mganga mfaidhi wa hospitali ya mji wa Mafinga Dr. Victor Msafiri amethibitisha kupokea miili ya marehemu hao na majeruhi 8 kati yao, huku wawili wakiwa katika uangalizi mkubwa wa madaktari. Ambapo pia kwa upande mwingine mashuhuda wengine wamesema eneo ambalo ajali hiyo imetokea ndilo ambalo basi la Majinja liliangukiwa na lori mwaka 2015 na kuua zaidi ya watu 40.